Shalom. Kuna huu nabii ambao tumeona ambao nimekupa na tafsiri yake, lakini nikawa nimesahau kumalizia kile kipengele cha jirani, ujirani mwema. Ujirani mwema. Na kuna huu ambao nimeweka kuhusu mnyama
Mungu amenionyesha kupitia ndoto. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea ni kwamba ndoto hiyo kulikuwa kuna mnyama mwenye hasira kali sana. Aidha ni yeye au ndugu zake walikuwa wamejeruhiwa. Aidha ni yeye au ndugu zake au wanawe walikuwa wamejeruhiwa. Hivyo mnyama huyo alikuwa na hasira sana. Huyo mnyama alikuwa na hasira sana. Lakini wakati ana hasira mnyama huyo alikuwa akipambana na askari, alikuwa akipambana na polisi pamoja na wanajeshi. Lakini ndani ya muda mfupi sana, ninavyozungumzia muda mfupi, naomba nieleweke, ndani ya kama dakika 10, kikosi kile cha polisi pamoja na wanajeshi ambao walikuwa ni wengi mno, aliwamaliza ndani ya muda mfupi. Hayo ni maono nimeonyeshwa, lakini maono hayo yalikuwa yamefichwa katika njia hiyo.
akipambana na kundi kubwa. Sawa. Kama nilivyosema, atakaye mlaani Yakobo atalaaniwa, na atakaye mlaani Israeli atalaaniwa, na anayepambana na Nabiimusa mjumbe wa agano atalaaniwa. Nilishasema muda mrefu, nikasema ili hicho chama kife kitaenda kupambana na nabii ambaye haiwezekaniki na kitakufa. Na nikasema Mungu hataki kusikia hicho chama wala watu wake, kwa sababu kimeshalaaniwa. Nilisema, ndio umesikia huyu nabii anasema Mungu hataki ujirani mwema wala hataki chama cha ujirani mwema. Hakitaki kabisa, kwa sababu hakitaki kusikia maagizo ya Mungu, kinafanya mipango yake na mikakati yake ya uovu. Akasema tena huu mwingine wa mnyama akipambana na kundi kubwa. Sawa. Huu nabii umeusikia. Mnyama akipambana na kundi kubwa. Kundi kubwa la nani? Umesikia. Na mimi nimekwambia nini? Kwamba hivi pembe yake, pembe ya ufalme imeanguka. Mithali ya nani? Samueli anasema hivi, washindanao na Bwana watapondwa kabisa, toka mbinguni Bwana atawapiga radi. Bwana ataihukumu misho ya dunia, atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Sawa. Kwa wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Ndio hao wanaoshindana na Bwana. Na nimekwambia idadi yao ni mia ngapi? Ni 500, wako 500. Ndio hesabu ambayo nimepewa kama idadi ya kushinda. Na nikakwambia nabii ndiyo mshindi, ndiyo ameshinda. Wako mia ngapi? 500. Yeye ndio kapewa kushinda na akawashinda. Maana wamepambana kwa nguvu zote na kwa uwezo wao wote. Juzi nikapata maono, kasikia wanasema huyu anaweza akawa si Mtanzania. Kwa nini? Haiwezekani, kwa sababu Watanzania wote tukitaka kuwateka huwa tunawateka. Kwa nini hii haiwezekaniki? Kwamba yote ni ubishi, hawataki kukubali. Na maana ya kushinda kundi lote hilo inamaanisha kwamba utawala umeanguka, pembe imevunjika, kama ninavyowaambia.
Mimi niko madhabahuni hapa, ninafanya maombi hapa. Sawa. Ni nani atakayesimama kama Yoshua kwa ajili ya kupigana vita ikiwa watu wote wameungana na adui kupigana na Masihi wa Bwana ambaye yuko madhabahuni? Hana Yoshua wa kupigana vita. Sasa Mungu anainua watu, wananchi, kwa ajili ya kupigana kama Yoshua, kwa sababu hawayaoni ya kiroho. Wamekariri ya waganga wa kienyeji kuwadanganya ili kuwalia pesa zao, wakishindana na kweli, na hakuna hata siku moja kweli iliwahi kushindwa au ikaanguka. Upanga wa haki uko mahali hapa.